Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wakazi watakaopitiwa na mradi wa maendeleo ya jiji la Dar es Salaam kutumia vizuri fedha watakazolipwa kama fidia katika shughuli za maendeleo ya familia. Makonda ametoa kauli hiyo katika kata ya Tandale wakati uzinduzi wa zoezi la ulipaji fidia kwa maeneo yatakayopitiwa na mradi huo. Taarifa kamili na Moses Salile.
Makumbusho, Tandale, Ndugumbi na Mwananyamala ndizo kata zitakazopitiwa na awamu ya kwanza ya mradi wa kuliendeleza jiji la Dar es Salaam DMDP. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefanya ziara katika maeneo ya Makumbusho na Tandale na kuzungumza na wananchi kuhusiana na zoezi la ulipaji fidia kupisha mradi huo, akiwataka kutumia fedha hizo kwa maendeleo.
Mtakapopata hizo fedha, ndugu zangu, tuzitumie kwa manufaa ya familia na maendeleo ya nyumba zetu. Tusiongeze wake tena. Wazee wangu nawaomba sana, nimehangaika na mama yangu mpaka amefika hapo, sasa usimuongezee tena ukaanza kuchelewa kuja nyumbani. Pesa iongeze upendo wa familia badala ya kuwasambaratisha. Kwa yule atakayepata, kama ana kamradi ka kuwekeza, ongeza pale, ili kipato kile kiendelee kukua kidogo, kuliko kuipata yote ukala ukaitumia vibaya. Fedha hizi za fidia ziboreshe mahusiano, ziimarishe ndoa, lakini pia mpate mradi utakaoweza kuifanikisha familia. Kesho na kesho kutwa ukumbuke angalau ulilipwa. Utakapopita kuiona barabara hii unakumbuka na wewe kile kipato ulichokipata ambacho bado kinaendelea kukusaidia. Huwezi kujua ya kesho, utahitaji matibabu, utahitaji kusafiri, utahitaji kununua baadhi ya vitu, mwanao ataolewa, ataoa, utahitaji kutoa jambo, lakini fedha hiyo ukiikuza kupitia kama kuifanya kuwa mtaji itakusaidia sana.
Makonda pia amewaomba wakazi wa jiji la Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo kutakuwa na zoezi la upimaji afya bure.
Tarehe 6 ya mwezi huu, maana siku ya Jumatano mpaka tarehe 10 tunafanya utaratibu wetu wa kila mwaka wa upimaji wa afya bure. Tunawakaribisheni nyote Mnazi Mmoja. Atakayegundulika kuwa ana tatizo, mimi sitakubali aondoke kurudi nyumbani na tatizo lake. Ataondoka kwenda hospitalini na kufanya matibabu bure.
Awali, mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta ameishukuru serikali kwa jitihada za kuboresha miundombinu katika manispaa hiyo.
Tena kuishukuru sana serikali kuu kuboresha maisha ya wenzetu, kwa sababu mradi huu sio tu unajenga zile barabara, lakini barabara za kisasa zenye.
Kwa upande wao, wakazi wa maeneo yanayopitiwa na mradi wa DMDP wameshukuru kwa ulipaji wa fidia zao. Moses Salile, TBC, Dar es Salaam.
Zaidi ya shilingi milioni